Suala la kwamba sasa watu wa Australia, watu wako,
Tokyo wako nyuma masaa 6 na Saudia. Sisi tunajua ibada ya wukufu bi Arafa inaanza wakati wa nini? Zawala, Wakati wa mchana. Inapofika wakati wa kuanza ibada ya nini? Wukufu bi Arafa, Tokyo Japani wa tayari kwao ishaingia usiku, ile siku ishaisha. Sasa wafanye nini? Wafunge usiku kwa sababu ndo watu wako katika Jabal Rahma kule Arafat? Ama wasifunge, hawana thawabu hao, wasifanye kitu?
Hii si hoja ya kielimu pia. Nilisema nitaijibu katika hizi hoja, lakini naona nao wakati umerefuka zaidi. Lakini si katika hoja za kielimu kabisa, kwa mambo mawili. Kwanza, sitazungumza na wewe uliokuwepo hapa Afrika Mashariki. Wewe
Wa tayari kwao ishaingia usiku, ile siku ishaisha. Sasa wafanye nini? Wafunge usiku kwa sababu ndo watu wako katika Jabal Rahma kule Arafat? Ama wasifunge, hawana thawabu hao, wasifanye kitu?
Usijifanye kwamba ni mufti wa watu wa Australia na New Zealand. Wewe kwanza ambaye waafikiana watu wa Maka kwa nyakati, mchana wao ndio mchana wako. Kama kuna pishana masaa mawili matatu, kuzama jua, kuchomoza jua, kupinduka jua, kwamba sasa dhuhuri kwa umetangulia kidogo, ni jambo linakuja kwa kipindi kifupi sana. Lakini mchana wao na mchana wako ni mmoja tu, asubuhi yao na asubuhi yako ni moja tu. Sasa wewe kujifanya New Zealand huko, wewe kuhusu nini watu wa New Zealand? Sisi tumefahamu. Funga maadamu Allah amekurahisisha. Sisi tuko karibu na Makka, kuna watu wako mbali na Makka kwa masaa mengi tu. Sasa hii ni fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, udhuru katika sheria ya Kiislamu uko unakubalika. Udhuru katika sheria ya Kiislamu leo mathalan, nakwambia mathalan mtu ni dereva, labda aendesha mabasi ya malori, anasafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine ugenini. Akitoka Ndola Zambia anakwenda Lubumbashi Kongo, mwezi mzima, miezi miwili azunguka, aenda huku aenda kule, kwao ni Tanzania. Lakini Ramadhani imeingia, yuko barabarani kila siku, atoa mali huku apeleka huku apeleka kule. Sheria inamwambiaje? Sheria inamwambiaje? Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, atakayekuwa miongoni mwenu ni mgonjwa au yuko safarini, afungue, atalipa siku nyingine. Huyu yuko safarini, huyu ni katika watu wenye udhuru. Sasa sasa kuna Lailatul Qadri itampita, itakuwaje? Tayari huyu ana udhuru huyu. Yule huwezi kujifananisha na wewe ulioko nyumbani kwako, mjini kwako. Mbona fulani yeye akafungua Ramadhani? Yule ana udhuru. Sawa? Wewe udhuru wako ni upi? Sasa mtu mathalan usiku wake au mchana wake watangulia juu ya mchana wa Maka. Kwao ni mchana, mpaka Maka ikija kuwa mchana, kwao ni usiku. Si wewe, lakini ni yule. Sasa sheria itamtazama vingine. Mnaelewa? Ndio maana tukasema hawa ni watu ambao katika mazingira ya nyudhuru. Na nyudhuru katika sheria zipo zinakubalika. Si jambo la kukemea kwamba tuambiwe ahlul adhari hao. Ndio. Si ndio sheria? Kuna watu wanaishi katika al-Qutb huko ash-Shamali, kaskazini huko, jua halizami pengine labda kwa miezi mitatu, miezi sita, jua halizami. Kila siku ukitoka jua lile pale waka. Watafanya vipi ibada zao? Wataswali vipi hawa? Watafunga vipi hawa? Na thumma atimu siyama ila al-layl. Haya tuliyataja katika baadhi ya durusi zetu. Na kuna wengine ni giza tu. Yatokea katika hii dunia, usije kuona kwamba huu ni uchawi. Dunia hii hii yatokea mambo haya. Itakuwaje? Na watu siku hizi wanakuwa ni watundu, watakusafiri kwenda huku anga za juu. Haya, Arafa imekuja mwezi 9, na yeye kwa juu ule mwezi kaukalia pale. Mwezi 9 yake ni ipi? Hayo haiwezekani. Tunasema siasa, watu hawezi kwenda. Tujalie sasa kutokana na hali ya sasa jinsi ilivyo. Kikundi cha Waislamu chatoka na zao mwezini. Wafika kule Arafa. Taarifa wapata Arafa huku. Sasa tutasubiri mwezi 9 yetu. Mwezi ndio mmetua juu yake. Haya, mwezi 9 yenu nyinyi ni ipi sasa? Kama hamtafuata Maka nyinyi mkiamua kufunga, mkitaka kuondosha udhuru wenu kwamba sisi tuko safarini, la tutaka tufunge Arafa, tutaka dua ya Arafa.
Wafungaji wale watafunga kuzingatia wapi? Tanzania, kwa sababu tumeondokea Tanzania, kwa tutafunga kwa mwezi wetu wa Tanzania. Sawa? Haya, watu hatusafiri na mwezi. Mwezi upi sasa? Na mwezi ndio huu tuko nao huu hapa. Kwa hiyo mambo mengine yajibika kiakili akili tu za kawaida kuonyesha kwamba si hoja za kielimu. Tufungeni Arafa ambayo Waislamu wako Makka. Pia ni mwezi 9 hiyo. Sio kusema hey, mwezi 9 Arafa mwezi 9 ndio ile ya Makka pia, sio kama ni mwezi 8 ile mwezi 9 pia ile. Si kwamba waliamua tu, ile mwezi 9 pia ile. Hii yenu imekosa kisimamo. Haina kisimamo. Walkalamu yatul. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.